Rais William Ruto amezindua mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwache katika kaunti ya Kwale. Mradi huo ambao unatarajiwa kukamilika mwaka 2026 unapaniwa kutatua changamoto za ukosefu wa bidhaa hiyo ambayo imekuwa ni kero kubwa kwa maelfu ya wakazi ukanda wa Pwani. Kevin Mutai amekuwa huko na Rais Ruto na hii hapa taarifa yake.
Ujenzi wa bwawa la Mwache eneo la Kasemeni kufikia sasa umefikia 7%. Ni mradi unaonuiwa kusambaza maji katika kaunti za Kwale na Mombasa. Mradi huo wa shilingi bilioni 18 utazoa maelfu ya lita za maji yatakayotumika nyumbani na hata kunyunyizia mashamba.
Per day, Your Excellency, we have about 186,000 cubic meters. About 36 of that will be left to the county of Kwale.
When the president took over, ni lazima akazima subsidies that were costing the government of Kenya 20 billion shillings per month. Now tell me, tunaweza jenga Mwache dams mara ngapi?
Watatumia hiyo maji kuzalisha chakula ni watu wa Kwale, na tunataka mjipange vizuri. Kama mnahitaji matrakta, gavana wenu atapanga na mimi tuwaletee matrakta ya kulima mashamba. Kama ni infrastructure ya irrigation, tukubaliane na nyinyi, hiyo infrastructure ya irrigation itapatikana kwa njia gani?
Ni mradi ambao utatekelezwa na kampuni ya Sinohydro ya Uchina na utachukua miezi 54. Kwa mujibu wa wizara husika, kuna zaidi ya ajira 30,000 ambazo zitapatikana na kuwafaidi zaidi ya watu milioni 2.
Zile kazi mmesema hapa mnahitaji vijana wa hapa wafanye, wakuje wafanye hizo kazi. Mimi nakubaliana na nyinyi, 60% ipatiwe watu wa hapa nyumbani, si ndio? Na nyinyi vijana pia mjipange. Hakuna mtu hawezi kuja nyumbani kwako kutafuta atakuja kufanya kazi hapa. Lazima ujitoe nyumbani ukuje. Hala.
Serikali hata hivyo imetoa fidia kwa wakazi waliokuwa wakiishi katika ardhi ya ekari zaidi ya 1,000 ambao sasa watatafutiwa makao kwingineko. Shule za msingi za Fulugani na Nunguni na ile ya chekechea ya Mwache pia zitahamishwa.
Nataka niwahakikishie ya kwamba mimi kama mama nitahakikisha kila mtu ambaye ametupea mahali yake ndio tujenge mradi atapata haki yake vile vile na vile iko bila kuguza hata kidogo.
Wale ambao wanalipwa ili wapeane ardhi yao na wafanye mambo mengine, tafadhali mtumie pesa za compensation vizuri.
Tutakuwa na mpango maalum ya serikali kuondoa donda sugu ya absentee landlords. Katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka bilioni 2 ya kwanza ya kuanzisha kugharamia wale absentee landlords, wale wote ambao wako na ardhi na waishi huko ndani.
Baadhi ya mabwawa yanayojengwa na serikali kwa sasa ni Arror na Kimwarer huko Elgeyo Marakwet pamoja na Makamini katika kaunti ya Kwale. Pia kuna lile la Itare huko Nakuru, Soin Koru katika kaunti za Kericho na Kisumu, Siyoi Muruny katika kaunti ya Pokot Magharibi na bwawa la Thwake katika kaunti za Kitui na Makueni. Rais Ruto kadhalika amewataka viongozi kuchangia katika kapu la fedha za kufanikisha miradi hayo.
Twaingia mwaka wa 7 sisi bila kuvuna mahali popote. Twategemea kile chakula unachotupa wewe ndio tupate chakula cha kuweza kula. Hivi sasa tuko hapa, imani yetu ni kwamba Mheshimiwa Rais amekuja hapa, kuna chakula cha kutosha, kila mtu leo atapata kula.
Ni mradi ambao unatarajiwa kuzika changamoto za ukame katika kaburi la sahau, kwani wakazi watapata maji ya kukata kiu na hata ya kuweza kuzalisha vyakula tofauti. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kwale.